Leo tukenda ukaguzi majumbani mwetu, kila mmoja ana friza limejaa nyama, utafikiri labda mtu anabucha. Kuhofia nini? Kelele za mke. Eha, mtu anaendeshwa. Eha, hakuna kitoweo leo. Unasema hebu njoo hapa kwanza. Eha, anatolewa pole limeandikwa mchele safi lina chapa ya paa yule. Eha, ndo unatoka, lakini ujue tena ndo hamna kitu, sie sijui tutakula nini. Watu wako kwenye kula tu. Kula tu basi. Hii dini yote hii tunayofukuziana hii tukaitana hapa sote takriban, sio sote wa sote, lakini kuna watu wanashughulishwa majumbani mwao na kula. Na ndio maana ukakuta hata ukimwambia toka kwa ajili ya Allah hatoki. Fanya mchezo, atatoka wapi? Sema nyumbani bwana, nitamwachia nani? Na wengine husema hao watu wa fisabilillahi au watu wa kujitoa, maana sio ni watu maalum maana hatukubali kama wao wengine na sio wengine. Wanakubali wenyewe hao watu wa fisabilillahi hao kina Allah ataleta. Kwani wewe unapata kwa nguvu yako yuko wapi? Naonyeshe mkono wewe unapata kwa nguvu yake. Fisadi mmoja na anyoshe. Na una ujanja gani wewe? Una ujanja gani? Wewe uwekwe hapo ofisini, si hodari wa kuiba we, una matamanio, umesoma sana. Maana leo wale wasomi ndio wanajifanya wajanja, wamezidiwa na matamanio. Wale wasomi wale magogeni wamepita vyuo vikuu, vyuo wapi, wengine wanakwenda kusoma kwa matamanio, watuibie pesa zetu tu basi. Basi ndo kazi yao, wazidishe maziro basi. Anazidisha zero tu, yazidisha zero tu basi. Kila siku tunakauka, wasomi kila wakiongezeka na nchi inanyonyeka, utafikiri na ukimwi. Wasomi kila wakiongezeka na nchi ndio inazidi kunyonyeka, hatutambui nini tatizo. Matamanio. Matamanio yanaondosha hofu, huwezi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile anaweka hofu ya kuogopa viumbe. Kuogopa viumbe vilivyoumbwa, kwa mfano njaa, kumwogopa hata mtu mkewe, vile vile akamwogopa mtu bosi wake kazini, akaogopa pengine mzee wake kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumheshimu mzee, mzee anaheshimiwa lakini haogopewi. Tatizo watu wanachanganya sasa, wazee wamekuwa wanaogopa, hawaheshimu. Yule ambaye wa kuogopewa na kuheshimiwa ni Allah. Mzee anatakiwa aheshimiwe, asiogopewe. Wa kuogopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Leo kuna watu washaambiwa wasioe Pemba kwa kutikishiwa kigozi cha mzee wake alichonyonya. Labda hujanyonya ziwa langu. Wallahi nakwambia usiende muoa yule. Kwa matamanio eti kalikumbuka ziwa la mama kuonyeshwa kipande cha kigozi cha ziwa la mama hakina hisabu yoyote mbele ya Mungu. Tunawaambia hivyo maana kuna wazee nao lazima waambiwe. Walidain ihsana. Sekani nyie watu wa pili nyie. Wa pili nyinyi. Lakini wa kwanza ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wazee wangapi washaachisha watoto zao? Wameachisha watoto zao katika ndoa zao kwa kuwatisha vigozi. Vigozi vya kifuani. Hey, labda hujanyonya ziwa langu. Hey. Mtoto anaogopa. Kwa kuwaje mama ana matamani, anahisi akioa mke wa pili hapati kuletewa nini kitambaa cha pichiskini, hapati kununuliwa, atatamani kuna watu watoto wao huwafanya ndo uchumi kwao, jambo ambalo haliwezekani. Anaweza akafa mtoto na mzee ukaishi. Wazee ndo sisi wa baadaye, na kama si wa baadaye ni wa sasa hivi, na kama si wa sasa hivi tena sijui tena, lakini tujue kwamba sisi ndo wazee, hilo tulielewe. Kwa hiyo unaweza ukamtisha mwanao hivyo, hata kama mzee wa kiume, si wa kike tu, hata kama mzee wa kiume na wewe usije kumtisha ukamtia ndaro mwanao, manake mimi ndo babako, kila kitu ulete hapa, sijui nani na nini. Mwanao anataka kupunguza na yeye hali, anataka angalau mathna afikie wake wawili. Sasa kama anataka wake wawili, mpe nafasi na wewe umwambie ya kwako ya kiasi, usimtishe ukamwambia asende kuoa. Tena unataja sasa usende oa Pemba, sitaki maishani mwangu mimi babako sijaoa Pemba. Hujampenda ati mwenzio kapenda huko. Na wewe matamanio yako ndo alokupeleka usitake kuoa Pemba. Matamanio yako ndo alokupeleka usitake kuoa bara. Maishani mimi sijaoa Tanganyika, mimi maishani sijaoa.
Baba wako mimi sijawahi kuoa Tanganyika. Mwache mtoto akaoe hata Japani, kama atamsilimisha, atakubali vizuri, kamfanyia dawa mwanamke, kakubali kikweli kweli, akaingia katika madarisi Mjapani, akakubali dini ya Mwenyezi Mungu, mwanamke akavaa hijabu, akamuingiza ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwachie maneno ya vijana, achukue mzigo huo. Takubabaisha watu bwana. Hivi ndivyo ilivyo. Tunasemaje kwa hayo? Tumeshikwa na matamanio, lakini matamanio ni hatari. Matamanio inaweza kuja aya au hadithi ukailetea complaining, ukailetea mjadala, ukaleta hoja. Haya yote hoja hizi za wanazuoni hivi sasa hivi unasikia hoja, hususan wa sasa hivi, hususan maana sawa wanazuoni bwana waliopita bwana. Mchezoni kila zama iliyopita bora zaidi kuliko inayokuja. Zinazokuja zinakuwa zina ufisadi kidogo kuliko zilizopita. Hebu angalia leo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila hali itakapokuja itakuwa ina mabadiliko katika mabadiliko. Itafika zama wanachuoni au wanazuoni wataangamizwa kwa sababu ya kuoneana hasadi. Na leo angalia leo wanazuoni wanavyoneana hasadi, mpaka mtu shekhe anafika kumroga shekhe mwenziwe. Shekhe anamroga shekhe mwenziwe, atambakisha nani huyu? Alafu akikaa hapa mtu qala Allahu ta'ala, mwanga mmoja we. Wewe ushamuua shekhe mwenzio, alafu wewe qala Allahu ta'ala. Shekhe mwenzio umemfanya kiwete. Ha? Alafu ndio qala Allahu ta'ala, qala Allahu ta'ala, matamanio hayo. Je, hawapo watu kama hao? Tunasema uongo au mnataka tuwataje kwa majina? Hilo hatufanyi, lakini wenyewe wanajijua kabisa, wanajielewa wenyewe, wanafanya hayo. Akasema matajiri watakuja kuangamizwa na wao, matajiri watakuja kwa ubakhili, mitajiri itaangamizwa, haitaki kutoa. Kazi yao kuwapa wanawake wana viuno vinene, wanawake wenye kwenda uchi. Baadhi ya matajiri, tunasema baadhi ya matajiri kazi yao ni hiyo, kutoa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, hawataki. Mipira leo ukisikia timu kubwa zimedhaminiwa, basi matajiri tena wa Kiislamu ndio ambao wanadhamini timu za mipira. Kama si matamanio kitu gani? Hayo ni matamanio, lakini tunawaonya, watabau shahawati fasawfa yalqauna ghayya. Wanapenda kufata matamanio yao, lakini karibuni wataingia katika majangwa ya moto. Karibuni majangwa, sio mchezo. Kwa jambo hili watu wataingia kwenye majangwa. Mtu utamuona we mwenyewe hana matatizo. Kuna wengine wanavaa miwani kiza kwa kupunguza angalau jua kidogo kali, lakini wengine wanavaa kwa matamanio, kwa kuchungulia wake za watu. Utamuona kavaa miwani kiza hivi, wanaita sunglass au vipi? Ha? Sunglass, miwani ile ya kuzuia jua ile. Na siku hizi kuna miwani hatari sana hiyo, akivaa mtu, iko miwani ya kamera iko inauzwa pesa nyingi sana, lakini hiyo kama atavaa mtu hata kama ana nguo unamuona uchi uchi kabisa. Kama si ufisadi nini? Hayo ndo matamanio hayo. Mpaka watu wanafika muda wanasema, tumeambiwa mpaka na Mwenyezi Mungu. Kakwambia Mwenyezi Mungu yupi alokuambia? Ibilisi ana mambo matatu. Innama ya'murukum bisui, kazi yake kuamrisha mambo maovu, wal fahsha, ina machafu. Hakutosheka na hayo kwa watu wema. Sasa akiona kwamba huyu kidogo anajifanya mwema mwema, anajifanya na imani imani, wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Imani yake ikizidi chini tu kidogo, ikaa chini kidogo tu, anasema kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo mambo ambayo hamna taaluma nayo. Hata Mungu mwenyewe kasema, hata Mungu mwenyewe kasema. Tuna uhakika mambo mangapi tushajihalalishia, na hususan hivi sasa hivi. Na ikazungumzwa kwamba hata matajiri baada kwamba ndo wataangamizwa matajiri kwa sababu ya khiana, kwamba wao watakuwa hawataki kutoa, na vile vile wakaambiwa na viongozi katika miji na wao wataangamizwa, wafalme na wengineo. Maangamizo yao yatakuja baada ya kwamba wao watakuwa na nini? Watakuwa na ubaguzi. Watakuwa na ubaguzi katika uongozaji wao, hawataongoza kiuadilifu, watakuwa na ubaguzi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawaangamiza kwa hilo. Leo tukiangalia hali leo ilivyo, leo tuangalie hali ilivyo leo, tunafika pahala mtu anasema bwana Mwenyezi Mungu ndo kashasema hivyo. Haya, akasemaje?
Nisaukum harthu lakum faatu harthakum anna shi'tum. Anasema wanawake ni mashamba kwenu nyinyi, waendeeni wake zenu mpendavyo. Matamanio. Sasa kuna baadhi ya watu sasa hivi wana wake zao wanawaingilia kwa sehemu iliyokuwa sio, wanaingilia kwa namba ya zero. Namba ya zero mtaitaja vizuri, namba ya zero. Mtu anakwenda kwenye namba zero, wakati moja ipo hataki, anataka zero. Watu hatari sana. Anasema tumeambiwa tuendee mpendavyo, unavyopenda wewe ndo hivyo, waendeeni wake zenu mpendavyo. Eh? Tumeambiwa hivyo, tumeambiwa hivyo, tuendee tunavyopenda sie. Kwa hivyo mimi nimeamua kupenda kwangu ndo hivi hivyo, ndo unavyopenda wewe. Je, unavyopenda wewe na Mungu anapenda? Kwa sababu muumini anavyopenda Mungu na yeye ndo anavyopenda. Akichukia Mungu na muumini pale kachukia, hata kama panampendezesha. Na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu, azaniatu la yankihu illa zaniyata au mushrikata. Anasema mzinifu hatomuoa mtu mwingine isipokuwa atamuoa mzinifu mwenziwe au mshirikina. Mbona sisi hatutafuti hivyo? Tukafikia pahala hivyo, jitu zinifu tunalichukua tu kwa kulipenda tu, kwa matamanio, atatengenea yule, atakuwa yule, atakuwa fresh baadaye yule. Unapiga dawa mpaka unaweka mikono chini, unaambiwa umekwisha. Sasa umependa matamanio, hukukusudia kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hukunuia kwamba huyu mwanamke nachukua Mwenyezi Mungu nisaidie au niwezeshe kunirekebishia moyo wake unao wewe, lakini kumbe wewe ule moyo wake unao wewe, umempenda wewe. Matokezo yake anakuburura. Bwa mkubwa, kwani hebu vua hivyo vilemba, mimi unanichukiza ukivaa kilemba. Ushasikia sauti nyororo, ukivaa kilemba mimi sikupendi. Ala, kwani kinanikaa vibaya tena sana kweli kweli hasa. Wewe mwenyewe hujioni, mimi ndo kioo chako. Wenyewe wanajia kujifahamu hivyo, mimi ndo kioo chako. Ajabu sasa kuna wanaume wengine tunatoka na tongo ndani ya majumba na wake tunao. Wametoka watu kwa kufurushwa. Mwingine hutoka shati begani. Majumbani kuna hatari. Mtu hutoka mle utafikiri kenda chezea spaki ya umeme kule imeingia shoti, anatoka mbio, anakimbia. Chezoni. Usimuone mwenzio anatoka tumbo, hilo tumbo anatoka tu baba. Kwa juisi hizo za viwanda ndo zinomtoa tumbo. Lakini si kama labda ana raha nyumbani. Mchezo nini? Nyumbani kama spaki. Akigusa teke mbio, anatoka na shati. Mwingine baskeli yake anazungumza na mkewe, baskeli yake anaweka standby kwenye viko. Kabisa. Anajua mimi hapa natafuta gomvi tu. Tena kwa kumwambia jambo la dini, basi mke wangu sikiliza. Sikiliza. Fisadi mmoja anachupia baskeli, mtu anambona. Majumbani hakukaliki. Bora wakati mwingine nyumba ya sisimizi anaweza kuleta angalau kidonge cha sukari kuliko nyumba ya mwanadamu. Nyumba ya sisimizi inaweza ikaonekana ndani na kidonge cha sukari, na sisimizi wakawa wamezongea ndani, wamekaa vizuri kuliko nyumba za kwetu. Tunasema haya kweli kindakindaki kwa uchungu hasa, tushachoka, balaa limetushika. Mshirikina akamuoe mshirikina mwenzio, ndo atafaidi huko huko. Watatambua na kitoana malenge malenge, wakatoana mabangara, sijui mabaranga, sijui madude gani, wakitoana ukoma huko huko. Mungu kashasema hivyo. Na mzinifu atamuoa mzinifu mwenziwe, tushangaishane. Balaa leo, alafu mwanamke analeta kesi. Unaleta kesi kwa nani? Kwa shekhe. Oh, maana yake mume wangu nimezikuta kondom ndani ya shati lake. Mbona ukikuta pesa umwende kumwambia shekhe? Mbona ukikuta pesa uendi kumwambia shekhe kwamba nimekuta 100,000 kwenye mfuko wa mume wangu, sijui kama za halali au la? Subutu. Yeye ndo wa kwanza anazitia mbwijini. Abuyu. Hatari. Anasema zitanifaa kwa upatu. Kuna wanawake wengine matapeli majumbani. Ndio. Marogi hayana mapenzi wa kweli, kama ilivyokuwa na mijana dume mengine mitapeli. Kuna mijana dume ishaua wanawake na ishawapandisha pressure, haijui kupenda.
Shati watu pressure mu. Anasema kama unakufa kufa. Na mwanamke kampenda kwa matamanio, ukiambiwa walopendwa na wewe mwanamke utaona ajabu. Pengine mwanamke yuko kwenye dini vizuri, lakini kampenda mtu suruali kaivua humu, utashangaa kwa kweli. Utafikiri anataka kuwekwa sindano. Utashangaa hapo. Tena yuko tayari kwa lolote. Mie mume wangu, rejeshewe mume wangu tu. Unamwona mwanamke ana hijabu, darasani anakwenda vizuri, mpaka wale watu wa juhudi wanatoka udenda, anasema mke kama yule ngempata mie, anavyojua kupenda mwanamke yule. Sasa bibi unasemaje? Mie kwa hali yoyote mume wangu bado namtaka. Ala, unamtaka hata ukimwona anakula kinyesi bado unamtaka tu. Hii ndio hali iliyokuweko sasa, hali mbaya, matamanio hayo itapelekea hatari. Kwa hiyo tumeharamishiwa, wa hurima dhalika ala almu'minin, na tumeharamishiwa waumini kuoa wanawake washirikina au wazinifu. Balaa tumelichokoza wenyewe kwa sababu ya matamanio, kwa kuoa washirikina au mwanamme akaoa mwanamke mshirikina. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama mwanamke walau ajabatikum, japo kama atakupendezesheni, hata kama utaliona ili toto nkilitia ndani na shukuru. Baba hushukuru, midamu mshirikina huyo kazi unayo, midamu mzinifu aliyosema Mungu ndo yale yale yatajitokeza tu. Kwa hivyo ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, matamanio tumeyaweka pahala pabaya. Matamanio tumeweka pahala pabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man taba, isipokuwa kwa yule ambaye atakayetubia, wa amana wa amila saliha. Unaona sasa kutubia hakujatosha, kiboko ya matamanio, wa amana na akaamini, wa amala saliha, na akatenda vitendo vizuri, faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'an. Mwenyezi Mungu anasema hao ndio ambao wataingia ndani ya pepo. Sasa watu wanazitafuta rehema za Mwenyezi Mungu. Utasikia peponi bana, watu wataingia kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Rehema unazisikia hizi? Hizi ndo rehema zinazotajwa kabisa. Mabwana, tusijide kupafunika hapa sana. Alipoulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wewe utaingia peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu? Akasema hata mimi nitaingia peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Lakini mtizame Bwana Mtume alivyo, ile ndio rehema. Wama arsalnaka illa, fanya mchezo nini? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kukupeleka wewe isipokuwa wewe nini? Ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo ile rehma yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwangalieni, je, aliwahi kupiga bao? Aliwahi kukamatiwa? Rehma ni vitendo vizuri jamani, ukitenda vitendo vizuri Mungu rehma anakufungulia tu, haina shaka. Sasa sisi tuliposema Bwana Mtume anasema na yeye ataingia kwa rehema zake, sisi tulifikiria vipi? Labda tena ndo atambua aingie tu. Kuna mambo kakubali mkataba na Mungu akakubali rehma akashushiwa. Na sisi kama tutakubali mkataba wa Mwenyezi Mungu, rehma tunazo 100%, Allah anatutia janna.
Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Labda tuzikatae wenyewe kabisa. Mungu si dhalim, halafu hasemi akarejesha, halafu hana maneno kama ya kijinga, halafu hana ahadi za uongo. Ahadi za Mwenyezi Mungu ni ahadi ya kweli. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu atuahidi kwamba mimi nitakuingizeni peponi na nitakusameheni madhambi? Ile inosamehewa madhambi kitu gani? Ukikubali lile la mwanzo akakwambia nitakusamehe madhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kinachosababisha akusamehe madhambi ni rehema yake Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Ile rehema ndio inopelekea sisi tusamehewe madhambi. Tuna madhambi mengi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nyinyi mna madhambi mengi sana, lakini inafika pahala mengine mnatubia, mengine wala hamjawahi kutubia. Kwa ile hamu tu ya kutubia, ndani yake kuna madhambi mengine unasamehewa. Kile kitendo tu cha kusema mimi sasa nataka toba, ukaanza kuingia kwenye toba, basi kuna mengine kwa hiari yake Mwenyezi Mungu anafuta yale ambayo usoyajua we nami, yale unayojua lazima utubie, yale usoyajua Mwenyezi Mungu anafuta. Ndiyo Mwenyezi Mungu hivyo anavyosema, wama asaba min musibatin fabima kasabat aidikum. Sawa? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayatokezei madhara na matendo yote hayo, fabima kasabat aidikum, hayo mmeyachuma kwa mikono yenu.
Mmechuma kwa mikono yenu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayafu an kathir, mengi na kusameheni. Kwa hiyo kuna nafasi ya toba na kuna nafasi ya kusamehewa. Toba ili ipokelewe, Mwenyezi Mungu alete rehema yake, toba yako na yangu inakubaliwa. Na mengine kufutwa bado inaendelea, kuna rehema ya Mwenyezi Mungu ya kufuta madhambi ambayo mwanadamu hayajui. Hii ni rehema yake Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe rehema. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tujitahidini kwa hili, tuna ulezi mkubwa sana. Wake zetu mpaka sasa hivi washanyoa nyusi. Wake zetu mpaka sasa hivi harusi zao kenda wakatizama nyanga nyanga. Na watakaosimamia hayo madhambi hayo kusimamiwa ni sisi ambao tunawaongoza. Tusikae tu wanawake wabishi, wanawake wagumu. Ndugu yangu we, mke anakwenda uchi, sijui utakwenda mweleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke we, una mume hataki we mambo ya dini, sijui utakwenda mweleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anafika miaka 20 ana mumewe haswali, haswali tena mlevi, sifa zote mbaya akachukua yeye, mlevi, haswali, mradi hataki hata kusikiliza darsa, yeye yumo tu. Na akiwa hataki kusikiliza hata darsa, ndo mambo yenyewe ndo anakuwa ndo hivyo. Kuna watu waume zao kazi yao kukaa vijiweni tu wakacheza karata, na wanapendwa na wake zao kama nini. Hakuna mume ambaye sasa hivi anafanya target angalau kupeleka japo aya au hadithi nyumbani kwake. Na mashekhe tunao na walimu tunao. Anobahatika basi anasema mke wangu nenda kasomeshwe hapa, mashaallah, nenda ukasome, mimi sina muda nakwenda huku na huku, lakini kirudi na kuja kukusikiliza. Je, leo tuko wapi? Tumefikia wapi? Angalau ule muda wa kutaka yale mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu akatupa taufiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, matamanio ni hatari. Sumu ya matamanio, kuna jambo jingine linatokezea ndani ya kuwa mtu ana matamanio. Kibri. Mtu akiwa na matamanio kinakuja kibri. Na mwenye kuwa na kibri harufu ya pepo atoionja. Mtu akiwa na matamanio kibri kinamjia. Ndio maana wakati mwingine mtu anakuwa anajiona, na wakati mwingine mtu akiwa na matamanio hata yuko katika darsa anasinzia. Yale ni matamanio, lakini akiweko mbele ya mkewe hasinzii. Lakini akiweko darsa anasinzia kabisa. Peleleza, kuna watu wa darasani mpaka kile kitabu anaweka udenda, habari anafuta pale,